Tumeweza kujadili mambo makuu sita ambayo ni mapambano dhidi ya Uviko 19, biashara, ajira na fursa kwa vijana, utawala bora na utawala wa sheria, lakini pia tumeweza kujadili teknolojia na ubunifu na uwekezaji katika sekta ya afya. Naweza kusema mkutano huu umekuwa ni chachu ya hamasa na maendeleo katika uwekezaji wa sisi vijana ili kuwezesha vizazi vya sasa na vijavyo katika kuinua na kuangazia maendeleo endelevu katika ukanda huu wa Jumuiya ya Madola. Na vitu ambavyo nilitoka navyo pale ni mafunzo mbalimbali ambayo yatatuwezesha sisi vijana kushiriki kikamilifu katika kuleta hamasa kwa vijana kushiriki kwenye utawala bora na utawala wa sheria. Lakini vile vile pia tumewezeshwa katika mikakati mbalimbali kama vijana kuzidi kujitathmini na kuangalia ni mambo gani ambayo tunaweza kushirikiana na wadau wa maendeleo na serikali ili kufikia ile ajenda ya 2030, ajenda ya 2030 ambayo inatizamia kwamba utawala bora na utawala wa sheria uwe wa nguvu zaidi na uwe uwakilishi ambao unashika matakwa ya wananchi na uwe utawala ambao unajikita katika kutatua changamoto za wananchi, lakini pia kulinda haki za binadamu na kulinda maendeleo endelevu.